Bana, story number 2 kutoka eNewz inamuhusu Brown Punch. Yo man, moja ya wasanii wakubwa ambao wanachipukia sana for now kutoka Tanzania. Yani anazungumziwa sana dogo kulingana na aina yake ya uimbaji. Unapozungumzia machipukizi, basi Brown Punch ni chipukizi mkubwa for now. Yo, bana, anasema kwamba familia yake inamtazama sana huyu mshikaji. Kwa sababu gani? Hawezi kufanya uhuni wowote kutokana na vile ambavyo watu wanamchukulia mahereni yale, anavaa nguo ya kuchanika na nini, anasema hawezi kufuata kick za wasanii wa Bongo Flava zingine ambazo wanazifanya kwa sababu zitaharibu situation nzima, yani kwa sababu familia inamtazama kwa engo nyingine kinoma, wanatamani kwamba afike pale ambapo yeye anatamani kufika, so hawezi kugeza, hawezi kuiga kile ambacho kinafanywa na watu wengine, naamini kabisa ni ujinga. Pia amewasihi wasanii kufanya muziki mzuri, yani bana, tufanye kazi, so mnajidanganya, mjirekodi video, mmefanya show kali, mmeperform vizuri, afu kumbe mwisho wa siku mko mnapiga kelele tu. That's Brown Punch kupitia eNewz. Bana, fanyeni muziki nyie. Yo man.
Nimetoka kwetu mkoani sikuweza kupata hata interview hii ambayo nimepata sasa hivi. Au kufikia hata hivi watu wanasikia sikia Brown Brown Brown, nilikuwa sijawahi kufikia hicho. Ni kwa ajili ya mziki mzuri. Sijawahi kutumia kusema na nitaforce kwa njia nyingine yoyote ili niweze kufika. Mimi mziki ndo ajira yangu. Hata kwetu nilipotoka nikifanya kitu chochote cha kishamba wataniona da, huyu ndo alichokichagua hichi. Ushanielewa? Kwa hiyo najaribu kufanya mziki uweze kufika pale na naamini nitafika kwa sababu nafanya video kali, nafanya audio kali, nafanya idea kali, hazijirudii. Yeah.
Sasa sikioni mbona una hereni mzee? Kwenu wanaruhusu?
Si kwetu watu ni bani sana. Mimi bahati nzuri ni mtoto wa tofauti sana kwenye familia yetu.
Lakini wakati unatoka nyumbani ulikuwa unavaa hereni? Sababu hivyo ni vitu ambavyo baadhi ya wasanii bongo wanavaa ili kuweka swag. Sasa wewe umesema uko real mzee, inakuwaje hapo?
Ukivaa hereni sio kama umefeki.
Lakini si umetoboa mwanangu, si kule kule wanawake ule.
No, sijatoboa masikio.
Hem, tuone hizo hereni.
Wewe siwezi kutoboa masikio. Hizi ni fashion, tukiwa tuna shoot kama hivi, siwezi kutoboa masikio, niko real. Mimi kwetu wananiangalia vibaya mno. So nikivaa vitu kama hivi huwa wananiangalia kama mtu ambaye kama wale wasanii wengine wanaoangalia, afu ni mood pia mimi mwenyewe napenda. Lakini sio anytime ukiniona Brown Punch niko na maeleni au ukiniona nimesuka nimefanya nini, no. Mimi nabadilika badilika, leo unaweza kuniona na eleni. Ukifuatilia interview niliwahi kufanya East Africa Radio nyingine, EastAfricaTV ya nilifanya na Brother Due, nilikuwa siko hivi. Kwa
Lakini sio kwamba kuna nafasi tu ambayo hujaipata Brown, kuna vitu, kuna mkwanja hauna, ndio maana kuna vitu na miss. Kwa sababu sasa unaona pete pete, cheni, hereni, ubisho, shati imetoboka kila kona. Yaani hamna ule urili ambao unautaka mzee.
No, no.
Mimi siuoni ule urili.
Ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Nafikiri kuna baadhi ya watu hawaelewi mimi na Brown Punch labda ni mtu gani. Mimi niko real sana.
Urili uko wapi mzee? Kama mimi hapo saizi naona nguo ya ndani ile pale mzee, naona hereni.
Ngoja nikwambie niko real vipi na naiongelea kazi yangu kwenye hizi ni swags. Hizi bwana ni swags. Tukirudi kwetu vijijini japo watatushonea hizi mabibi zetu, lakini ni swaga. Hii ni fashion. Umeona
Kwani usipovaa hii hauwi msanii?
No. Msanii ni wewe, sema
Kwa nini sasa hivi?
mimi labda niue kabisa nimalize. Mimi napenda kuvaa, napenda fashion. Yeah, kwa hiyo hii ni fashion na nimekuja ki fashion sehemu kama hii, wapo watu wamependeza vizuri. Wewe mwenyewe unanioje umependeza, kwa nini nije kiboya?
Sasa si ndio hutaki kuwa kama wasanii wetu wa Bongo?
Kwenye swala la muziki, kwenye kuimba, kwenye kuvaa unanifurahisha, sijaponda mtu kwenye kuvaa.
Glass kubwa. Lakini hata
Watu wanatupia.
kwa hiyo unawaiga kwenye mavazi.
Ya, sijawahi kumuiga mtu. Ndio maana ukiniangalia, hebu niangalie nafanana na msanii yoyote?
Unapenda wanavyovaa.
Sifanani na mtu yoyote.
Si bado hazijafika.
Muda. Sifanani na mtu yoyote, mimi niko tofauti na namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hiyo, huwa napenda sana kuwa tofauti.
Lakini unawakubali wasanii wa Bongo baadhi kwenye mavazi.
Nawapenda wasanii wa Bongo, napenda wanachokifanya, napenda wanavyo dress.
Kinachokukera wewe ni yale maigizo anayofanya ndani ya sanaa.
Sipendi wana maigizo mengi, yani utakuta mtu, ngoja nikwambie kitu kimoja, mfano Instagram. Unamkuta msanii mkubwa tu amepost picha. Bonge moja la picha kuliko show aliyokuwa anafanya. Ushai kuiona hiyo? Sina ugomvi na mtu.
Una maana gani?
Sina ugomvi na mtu. Unamkuta mtu ana picha kapiga yuko stejini, amekaa yani lipozi fulani, ana mwili una sweat jasho, yani kuwa alikuwa na kiwasho. Mwenyewe ukiangalia picha unaona da, huyu jamaa anaelekea alikuwa na kiwasho. Alafu unakuta kangoma tu fulani kalikuwa kanaimbwa pale tu, amepiga makelele muda mrefu, amechoka na picha ya kinyama. Kwa hiyo hicho ndo ambacho nakiongelea mimi.